Lakini wengi wananifahamu jina. Jina tu, lakini wengine huwa hawanifahamu, hawajaniona kwa sura, lakini lile jina linajulikana, linafahamika.
Hawajakuona kwa sura. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kama nilivyokuambia, Christmas njema kwako wewe na familia. Leo niko na baba yangu ambaye anatulea hapa nyumbani. Hakuna mwingine kama huyu. Na tunataka kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na Christmas nzima jinsi ilivyoendeka kwa siku ya leo. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Tunataka kuzungumzia moja kwa moja kuhusiana na Christmas ya leo. Kwanza tunashukuru Mungu kuona inakwenda vizuri, mvua ikakutusumbua. Na pili tutakuja kugusia kuhusiana na vijana hapa nyumbani wameitikia wito sana kuliko siku zingine zote zile. Hii inatokana na nini babangu?
Inatokana na jinsi tunavyowalea vijana. Tunawahamasisha vijana kwa sababu tunajua kwamba kanisa la kesho ndio vijana. Vijana ndio kanisa la kesho. Na katika malengo yetu na makusudi yetu tuna mpango wa uinjilisti wa miaka 10 ya mavuno. Tutangaze injili kwa miaka 10 ili tulete wenye dhambi. Na katika mwaka huu tumelenga zaidi vijana. Yaani mafundisho yetu na kila kitu tunawafundisha vijana na tunawapa hamasa, kuwahamasisha ili wao wapokee maneno, kwa sababu wao ndio watakuwa warisi wetu. Sisi hivi tunasubiri kufa. Kama mimi hivi nina miaka zaidi ya 60. Kihuduma najua kwamba ninabakiza kama miaka 5 ni staafu. Alafu watakaourithi hii huduma na kuachia kanisa ni vijana. Hii inatokana na jinsi sisi tunavyowalea wa vijana wetu na jinsi tunavyowapa mafundisho na mapokeo zaidi, na ndio maana wamekuja wengi kwenye mkutano.
Hapo hapo baba, baada ya shule ya Biblia hapa inaendelea taratibu, lakini tunakuja kuona kwenye shule ya Biblia vijana wanakuwa hawana mwitiko mkubwa sana. Inatokana na nini sasa hiyo hapo? Kwa sababu na wenyewe ndio funguo ya kesho, wenyewe watakuja kurithi viongozi wa kesho ni wenyewe, lakini kwenye mafunzo ya Biblia wanakuwa hawajitokezi. Inakuwa kutokana na nini?
Unajua, kwa mtazamo wangu ninajua kwamba ni mapokeo ambao tumeyapokea kwa wazazi wetu waliokwenda, wale wazazi wetu ambao wamepokea injili kutoka wamisionari. Unajua, wa vijana wetu wanaona maisha ya uchungaji ni maisha ya umaskini. Akiwa mchungaji atakuwa maskini. Kama watoto wa wachungaji hawawajibike zaidi, kwa sababu wanajua maisha ambao wa baba zao wanaishi ni maisha ya ufukara. Kwa hiyo hilo ndilo ninaloona ndio sababu wao hawapendi kusoma Biblia, kwa sababu akisoma Biblia kesho atakuwa mchungaji.
Sasa hapo utapataje watumishi wa kesho na wakati wenyewe wanakataa? Au utawashawishi aje wale vijana ili waweze kukaribia kwenye masomo ya Biblia ili tupate wachungaji wazuri wa kesho?
Sisi kama sisi kanisa, kuna mambo mawili ambayo tunafanya. Jambo la kwanza ni kuomba Mungu. Jambo la pili ni kuhamasisha familia, kwa sababu wale vijana wanatoka katika familia. Kila kijana anatoka katika familia, na zile familia za waamini tunawahamasisha wazazi watusaidie kuhamasisha vijana ili wapende neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kwa sababu wao ndio kitovu cha kanisa na ndio msingi wa kanisa.
Asante sana. Na tunakuja kuona hapo hapo vijana wanakuwa wanaimba kwaya, lakini wanakuwa wakitoka pale wanakuja wanasema kuwa hapana, kwenye kwaya si wazee wanakuja kutusonga afya, wazee wanachukua muda sana wakipiga zile nyimbo za wokovu. Sasa hapo ndio nataka kuelimisha vizuri, nyimbo za wokovu na nyimbo za vijana ni zipi ambazo zinatakiwa ziwe na muda mrefu sana? Hapo kunakuwa kwa mvutano kidogo sana hapa hivi.
Nyimbo za wokovu ni zile ambazo tunaita nyimbo za sifa. Zile nyimbo za sifa, tuseme kwa mfano katika ibada tunaweza tukaimba nyimbo tatu tu, nyimbo tatu za watu wote. Lakini hapa tuna kwaya zaidi ya 10. Zile kwaya 10 tukiwapa kila kwaya iimbe wimbo mmoja dakika 30. Na watu tutaanza asubuhi saa 2 hadi kufika saa 12 ibada Lingali. Lakini kama tungekuwa na kwaya tatu, hatungekuwa na ule mpango wa kukadirisha kwamba tupange madakika na kila kitu. Na kitu kingine, unajua tunachanga vitu viwili.
Asante kwa
Tunachanga ubinadamu na roho. Roho haipangiliwi. Lakini sasa utaalamu wetu wa kibinadamu ndio tunaenda tunapanga. Mfanye hivi, mfanye hivi. Lakini roho akija, hakuna ambaye anaweza akazuia.
Na mtumishi, hapo hapo unaweza wakawaambia vijana nini kwa siku ya leo, kwa sababu ni watu ambao wamewajibika sana, wameitikia sana wito na kuonekana kuwa wengi hapa kwenye uwanja wa mkutano.
Mimi kama mimi, ikiwa mimi ni mchungaji, nimeanzia kwenye uimbaji. Nimekuwa mwimbaji tangu utoto. Nimeanza kuimba kwaya ningali na miaka 12. Nikaongoza kwaya zaidi ya miaka 10. Na kipindi mimi nilipokuwa kiongozi wa maadibisho, sikuwa na zile zote, ile yote mipango, kwaya imbe dakika hivi, kwa sababu ninajua wao wanajitolea nguvu wakati wanapojifunza zile nyimbo. Kwangu mimi. Lakini sasa unajua kanisa letu tumeliweka huru. Leo anatoka huyu na huyu naye anakuja na mipango yake.
Vijana wanalalamika sana kuwa papa mnatubania sana, utaisha tunashinda hata tukirekodi hata video atuposti. Sasa hicho kitu vijana wanakuwa wanalia sana. Vijana sasa wanakuwa wakimbilia sana, labda akiimba kwaya na akiposti kidogo anakuwa anafarijika moyoni mwake. Vijana wanaweza kuambia nini hapo?
Mimi nimetumika kwenye jimbo, nimekuwa makamu wa jimbo miaka 6.
Ndio.
Nimekuwa mkuu wa jimbo miaka 13. Mikutano yote ilikuwa free. Yeyote anayetaka kurekodi, kushuti, walishuti. Lakini sasa kipindi hiki ambacho kumeingia uongozi mwingine, ndio mambo mengine yakabadilika.
Kabadilika.
Lakini kwa hata mimi leo niko najiuliza kwa nini limetokea nini mpaka hivi najiuliza. Kama ukiangalia vizuri, kuna nyimbo kwaya mbili za mwisho hapa mimi nimerekodi, nimetuma simu yangu ende na kwa sababu mimi sijui sababu mpaka hivi, sijajua sababu kwa nini, na mpaka hivi watu wamesema watatueleza. Wakisha kutueleza tuelewe na tukubali, na tusipokubali najua kwamba tutaweka mambo yote huru.
Asante papa, tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Acha tukutakie Christmas njema.
Na wewe pia.
Sijui tutakuja kula wali nyumbani au
Karibuni.
mimi nitakuwa wa kwanza, sina mwaliko lakini.
Karibuni tu. Karibu.
Asante. Labda mtu asiyekufahamu anajua tu ni mtumishi, kwa majina pale anaweza kuita nani?
Sawa, kwa majina naitwa Mchungaji Abilele Benjamin. Najua 90% watu wananifahamu, lakini wengi wananifahamu jina. Jina tu, lakini wengine huwa hawajaniona kwa sura, lakini lile jina linajulikana, linafahamika.
Hawajakuona kwa sura. Lakini na imani leo tutafahamu kwa sura kwa sababu tutakwenda kula kale ka ng'ombe ambayo tuandalia ka Christmas.
Sawa, asante, njoni, karibu.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Jeff Oji, kijana mahiri Tanzania. Acha nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Bye.